Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula pamoja na babake P Funk Majani. E bwana, tunafahamu kipindi kile ambako Paula wanapelekana mpaka kituo cha polisi na Rayvanny kipindi Harmonize ameshikilia mpini ni mwanaume wa Kajala. Alisapoti sana bwana kwamba haiwezekani Rayvanny akaribu mwanafunzi na pia baba wa mtoto aliweza kutafutwa akaulizwa kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea cha Rayvanny kuonekana anatoka kimapenzi na Paula. Baba wa mtoto akasema kwamba hiyo yote inasababishwa na mama yake kwa sababu mama yake ndo anamuexpose sana katika hayo mazingira, ambapo baba mtu anasema kwamba mimi nilimwambia mama yake haupaswi kumwanika hivi mtoto mdogo kwenye mitandao ya kijamii, lakini mama hakutaka kusikia na akawa anamruhusu mtoto wake kutumia mitandao ya kijamii na nini na vitu kama vile. So madhara yake ndo hayo, ikaje kuonekana anatoka na Rayvanny kimapenzi, lakini kumbe ndo mwanaume wake, kwa sababu baadaye ilikuja kusemekana kwamba oh, eti Paula bwana amemtishia mama yake kunywa sumu, kwamba endapo atamfunga Rayvanny basi yeye atakunywa sumu. Ikabidi mama awe mpole, amwachie Rayvanny na waruhusu waendelee kuwa wapenzi, lakini hayo tu alikuwa ni maneno ya waja na nini, au sio? Kwa sasa baba mtu akasema kwamba mimi kiukweli nishajitoa, wenyewe tu waendelee na malezi ambayo waishazoea kwa sababu mimi nisha nao kule sitoagi ushauri wowote, na kila siku aga namwambiaga mama yake kwamba malezi ambayo anampatia yule mtoto hayamfai katika dunia hii. Lakini vile vile P-Funk akawa anasema kwamba kupitia Paula manake hata watoto wake pia ambao wako nyumbani pale ambao aliwapata na mwanamke mwingine wanazalilika huko mtaani, wanatukanwa na nini, kisa tu dada yao kuonekana anafanya yale mambo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Paula pamoja na babake naona kama wameshapatana tena na kila kitu kiko shwari. Na hii hapa hivi ilianza kipindi kile ambako Paula alikuwa bado yuko Uturuki Takei huko, alianza kumposti babake na kuanza kumsifia sifia. Tukaona pia babake alitangaza kutoa album na Paula akawa amesapoti ujio wa album hiyo, akawa ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram na nini. Watu wakasema kwamba mambo sasa hivi yako shwari, lakini wengine wakasema kwamba mambo hayawezi kuacha kuwa shwari kwa sababu Paula sasa hivi bwana Rayvanny amesema yeye hatalipia tena ada kipindi kile ndo tetesi tetesi za kwamba Rayvanny bwana kaachana na Paula. Kwa akasema kwamba Rayvanny kasema hatalipia ada, kwa maana yake mtoto sasa imebidi ajishushe kwa baba ili alipiwe ada aendelee na masomo. Lakini kwa sasa hivi pia Paula bwana, tunavyozungumza ni kwamba ameweza kumposti baba yake kwenye Insta story na kuja na kusema kwamba nyie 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 nyie, akanyosha mikono juu na kusema kwamba my daddy is handsome, akaweka emoji ya love na love tena, anasema my one and only popsy. Anasema kwamba my one and only popsy. Hili jina la Popsy alikuwa anamuita pia Harmonize kwa sababu Harmonize pia anadai kwamba nimemisi sana Paula ulivyokuwa unaniita Popsy. Nimemisi sana ise. Unaona bwana, kwa hiyo hata babake mzazi pia Paula anamuita Popsy. Unaona bwana. So baada ya kuposti hivyo, wambea wakaja akachukua hiyo na kuja na kusema kwamba siku hizi Paula na babake zinaiva mpaka raha jamani, kwa sababu kwamba thought Rayvanny ndo daddy, kwa sababu kwamba si alisema Rayvanny ndo dadi wake, au alikuwa anamwambia yule baba wa kambo wa mjeshi kwa sababu kwamba nifundisha kunyamaza Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwamba baada ya kuachwa na Rayvanny, kwa hiyo akajikuta kahamishia upendo kwa babake. Da, haya maisha bwana. Kwamba ile video ya kwanza kabisa ya Rayvanny akiwa na Paula, Paula anasikika anamwita Rayvanny daddy. Alafu Rayvanny anamwambia yes baby. So anahuya hapa anasema kwamba kwa hiyo sasa Rayvanny baada ya kuachwa Paula baada ya kuachwa na Rayvanny akaamua kuhamishia upendo wake kwa babake. Leo mwingine akaja akasema kwamba bichwa hilo umeliona, kwa sababu kwamba baba anasifiwa na mama uwensamu wake. We mtoto wa kike unamsifiaje babako? Tena hadharani, acha ujinga bwana.
Jamani, kwani kuna dhambi gani? Hizo watu wanafikiria vitu vya kipumbavu tu. Kwani kuna dhambi gani? Hakuna dhambi yoyote mtoto kumsifia baba yake, haijalishi ni mwanaume, haijalishi ni mwanamke. Manake huyu hapa anasema kwamba eti mtoto wa kike unamsifiaje babako? Eti ni handsome, kati anatakiwa asifiwe na mama yake. Hakuna kosa lolote jamani. Huyu mwingine anasema kwamba mjomba mwingine anasema kwamba kuachwa kubaya jamani, Paula kanyoka sasa hivi karudi kwa babake. Ya, mzazi ni mzazi bwana. Huyu hapa anasema eti kuachwa kubaya bwana, kwamba kuachwa ndo kumesababisha mpaka Paula akakumbuka kwamba bwana, kumbe kuna baba. Kwa sababu kwamba oh, ila komo la baba limezidi mno jamani. Eti ila komo la baba limezidi mno jamani. Kwa sababu kwamba mimi nampenda P Funk Majani, hanaga shida kabisa. Mtoto akijirudi anasamehewa. Huo ndo uzazi bwana. Ya, wanasema P Funk ni moja kati ya watu wenye msimamo sana kwenye mambo yake, kwenye maamuzi yake anapokuwa anafanya. Ndio maana kuna historia ile wanasema kwamba P Funk Majani ni hatari bwana. Muulize Dogo Janja alipigwa makofi na P Funk Majani atakagi ujinga. Ya, kwa hiyo ni mtu ambaye kana ni mtu wa msimamo sana. Ndio maana hata Rayvanny waliweza sana kumkanya kwamba bwana awe makini, kwa sababu anaweza akachezea makofi, anaweza akachezea kipigo kwa sababu anamharibu Paula wakati bado ni mwanafunzi. Na sasa hivi Paula sifahamu kuhusiana na shule tena, au ndo yale maneno ya Mange Kimambi alikuwa ya ukweli kwamba bwana Paula hawezi tena kurudi shuleni kwa sababu hakuna shule aliyokuwa anasoma. Yaani Mange Kimambi anasema kwamba Paula hajatoka shule, ila Paula alikuwa ameenda Takei kula bata tu. Kwa maana yake hawezi tena kurudi Takei kwa sababu hakuna shule yoyote aliyokuwa anasoma. Kwa yale mavideo yote ya Paula alipokuwa darasani akiwa na wenzake, Mange Kimambi anasema ni michongo tu, hakuna hicho kitu Takei. Mweka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.